Hey, mambo vipi? Karibu tena kwenye episode nyingine ya The Tee Podcast. Mi naitwa Taiya Odero, lakini siko peke yangu leo, niko na ugeni mzito sana. Aliyoko humu naomba yeye ajitambulishe yeye mwenyewe. Karibu mgeni.
Naitwa Elly David, professor, international speaker and life coach.
Ndio maana sikuwa nataka kumtambulisha, nilitaka ajitambulishe yeye mwenyewe. Hapa tulipokaa tumewekwa na Quality Home, wanapatikana kwa Mwinyi pale Mikocheni. Unajipatia vitu mbalimbali vya ndani, ukitaka kitanda, sofa nzuri, maua, decoration and everything. Pita kwa Mwinyi pale utakutana na bango kubwa. Kama unatokea Kinondoni ni mkono wako wa kushoto, ila kama unatokea Kawe ni mkono wako wa kulia. So karibu sana sana sana. Elly,
Naam.
karibu kwenye The Tee Podcast.
Asante sana.
Mi sitamani kukuuliza your personal issues, sitaki kujua umesoma wapi, sitaki kujua, ila nataka kujua umeoa
Nimeoa
mwanaume wa wake wangapi?
mmoja.
Kwa nini asiwe zaidi ya mmoja?
Wakitaka wengine wanakaribishwa.
So wewe ukitaka
Wakitaka.
mwanamke anatakaje wewe uwe mume wake?
Ushawahi kumuona mwanaume anatafuta ndoa? Ni mwanamke ndiye anataka kuolewa. Sisi hatuna time na hiyo, sio tafuta hela.
Lakini mi siwezi kuja nikakwambia like nioe sasa hivi inabidi unioe na
Wanaoshinda makanisani kutaka kuombewa ni wanawake. Wanatafuta bwana, sio mwanaume. Hakuna wanaume wanaotafuta wanawake.
okay.
Ndio hivyo.
Sawa, itabidi tukubaliane na hilo. Elly, mi na kitu ambacho kinanitatiza kidogo.
Ndio.
Mada yetu ya leo kwa wale ambao mara ya kwanza kabisa wanaangalia hii podcast, tutakuwa na mada tofauti tofauti, lakini kwa ajili ya mgeni wetu wa leo, mada yetu ya leo itakuwa ni tunasema ni vigezo gani vinafaa mtu awe navyo ili kuingia kwenye mahusiano au kwenye ndoa.
Yeah.
Yaani kabla hujaingia kwenye hivyo vitu viwili, unatakiwa uwe na vigezo gani kwa mwanamke na kwa mwanaume. Yaani tujue kabisa kwamba mimi mwanamke kwa vigezo hivi tayari nipo kuingia kwenye mahusiano ambayo atanipeleka kwenye ndoa.
Ndio.
Au mimi mwanaume niko hivi tayari niko na vigezo ambavyo vitanifanya niingie kwenye mahusiano nikaenda kwenye ndoa.
Okay. Cha kwanza kwa pande zote mbili, akili timamu.
Okay.
Hichi ni kitu ambacho watu wengi hawapendi kukizungumzia, lakini huwezi ukaingia kwenye mahusiano au ndoa kama huna akili timamu. Ninapoongelea kuhusu akili timamu, naongelea kuhusu akili ambayo tayari imeshakuwa, akili ambayo inaweza ikastahimili kila tatizo au changamoto, akili ambayo inaweza ikachanganua, differentiate kipi cha kufanya na kipi sicho cha kufanya.
Okay. Okay.
Yoyote mwenye akili hiyo yuko tayari kuingia kwenye mahusiano. Mambo mengine haya ni nyongeza tu. Mambo mengine ni nyongeza.
Lakini imekuwa different kidogo. Nafikiri ni kizazi au ni maisha yanatupelekesha hivyo, like ili uingie kwenye mahusiano lazima uwe financially stable.
Financially stable ni kwa hiyo imeletwa, of course lazima kuwe na financially stable, lakini kuna mtu ambaye yuko financially stable?
Yeah, wapo.
No.
Kila mtu bado anajitahidi. If there was anyone ambaye yuko financially stable, tusingekuwa tunafanya kazi.
Watu wanafanya kazi kumaintain kile ambacho wanacho.
Exactly. So which means they're not yet financially stable. They want to be financially stable. Financial stability ni ile hatua ambapo hata usipofanya kazi ndani ya mwaka mmoja, you still remain the same status.
Yeah.
Hiyo ndio financial stability.
Okay.
Pesa ni muhimu kwenye mahusiano, lakini sio msingi wa mahusiano. Na hicho ndio kitu ambacho kizazi chetu kinashindwa kuelewa kwa kizazi hiki, kwamba wanawake wanapenda sana hela kuliko sisi wanaume tunaozitafuta.
Yeah.
Wamekuwa na tamaa ya pesa.
Okay.
And because ya kuwa na tamaa ya pesa, ndoa nyingi zimekuwa zimewekwa katika kiwango ambacho lazima pesa iwepo, la sivyo hakuna ndoa au hakuna mahusiano. Na hichi kitu sio sahihi. Mababu zetu mbona waliishi? Mbona waliishi? Sisi mbona tulizaliwa?
Labda wenyewe waliishi kwa sababu walikuwa kwenye kizazi ambacho pesa ilikuwa haitumiki sana kama vitu ambavyo vilikuwa vinatumika.
Waliishi kwa sababu hawakuwa na tamaa kama sasa hivi.
Okay.
And that is why waliweza kuwepo, waliweza kuvumilia waume zao na wake zao, wakakuza watoto, wakawalea mpaka wakaja kukua wakubwa, tukazaliwa na sisi wajukuu na watukuu, bado tuko hapa.
Unahisi mimi kutaka mwanaume wangu au mwanaume kutaka mwanamke wake at least awe financially stable ni tamaa?
Cha kwanza, utajiri sio kufanya kazi sana. Utajiri ni baraka tu Mungu anakupa.
Okay.
Kuna watu wengi nawajua wanafanya kazi sana, lakini bado ni maskini. Na kuna watu wengine nawajua ambao hata hafanyi kazi sana, lakini ana hela. Utajiri ni baraka ambayo Mungu anakupa. Sasa je, uliye naye kama hajashindwa kupata utajiri unaotaka wewe katika mawazo yako, je, hastahili kuwa mume? Exactly. Na hichi ndio kitu ambacho naamini wanawake wengi wanatakiwa kitambue kwamba unapomwona mwanaume, mwanaume ni ahadi ya kesho ambayo inaishi leo.
Okay.
So sisi wanaume tuko hivi, as long as tuna amani katika akili yetu na utulivu wa nafsi, tunaweza tukafanya chochote ili kuweza kuilisha familia, kuitunza familia na kuwapenda wake zetu na kuwajali na kuwamudu wake zetu.
Okay.
So na ndio maana nawasihi wanawake wote, katika vitu ambavyo hutakiwi kufanya ni kumpotezea mwanaume amani, kwa sababu bila amani au utulivu wa akili sisi hatuwezi tukafanya kitu chochote. Kama kuna siri ambayo mwanamke anatakiwa ajue kuhusu mwanaume ni kwamba wanawake unaweza ukatupanda sehemu yoyote, lakini usitupande kichwani.
Rudia hiyo, anaweza kupanda sehemu yoyote lakini
Yes, yani mwanamke mpande mwanaume sehemu yoyote, lakini sio kichwani.
okay.
Why? Kichwa kina settings za maisha. Kichwa kina settings za maono.
Okay.
Kichwa kina settings za future. Ukivuruga hicho kichwa, umevuruga utaratibu wote.
Yeah.
Umevuruga utaratibu wa mwanaume, umevuruga utaratibu wa upendo wake kwako. Kwa sababu mwanaume asipokuwa na amani, hata kukupenda kwake kwako kunabadilika pia. Mtu ambaye angekuona kama baraka anaanza kuona kama kero.
Yeah.
Na nadhani wengi wapo huko wanaelewa ninachokisema. So amani ndio mwanaume anachotaka. Amani ni hicho tu.
Okay. Okay, sasa nataka kuingia kwenye mahusiano ambayo mimi nataka the end of the day yaishie kwenye ndoa.
Ndio. Ndio.
Natakiwa huyu mwanaume, mimi sasa najizungumzia mwanamke. Kwa huyu mwanaume natakiwa niangalie nini? Okay, umesema awe na akili timamu. Kitu ambacho tayari nimeshajua huyu mtu ana akili timamu.
Ndio.
Kitu kingine ni kipi kama sio financially? What else?
Kwanza sio jukumu la mwanamke kujua mwanaume bora, kwa sababu haikuandikiwa kwenu kutafuta mwanaume, iliandikiwa kwetu kutafuta mwanamke. Na ndio maana nasema apataye mke amepata jambo jema, si ndivyo?
Okay.
Kwa hiyo hilo ndio tatizo, kwamba imebadilika kwa sababu ya uhitaji wa wanawake wengi kutaka kuolewa mapema, wanaanza kututafuta sisi. Sisi hatuhitaji kutafutwa, tupo.
Okay.
Tupo. Wewe simama katika nafasi yako kama mke. Wanawake wapo wengi, lakini wake ni wachache. Na sipendi kuwa mtu ambaye atawapa taarifa mbaya. Sio kila mwanamke ataolewa.
Wengine mtabaki kusindikiza wenzenu, wengine mtabaki kuchangia wenzenu, mpaka mtakaposimama katika picha ya mke anatakiwa aweje. Sasa hizi ndio picha.
Ndio tupe sasa picha mwanamke anatakiwa aweje. Hivyo ndio vigezo ambavyo sisi tunamtaka.
Asante. Kwanza, mke lazima awe na sifa ya utii,
Okay.
kwa sababu kiongozi yoyote hawezi kuongoza kiongozi mwenzake, lazima aongoze mfuasi, na sifa ya mfuasi lazima awe na utii. Msisikilize haya ma NGO yanayowadanganya yanayotoka huko Ulaya, ambapo tayari nidhamu na heshima vimesha kufa, vikaanza kuwafanya kwamba mhisi mwanamke na mwanaume ni sawa. Hatuwezi tukawa sawa.
Yeah.
It will never happen. It does not matter. Hatuwezi tukalingana. Mwanaume anabaki kuwa mwanaume na mwanamke anabaki kuwa mwanamke. Sasa utii na nidhamu ni vitu vya msingi sana. In fact, mimi naweza nikamwacha mwanamke mzuri na uzuri wake na makeup yake na shape lake, nikamwoa mwanamke mshamba ambaye ananiheshimu. Na kwa wanaume wote wanaosikiza video hii na au podcast hii wataelewa nini ninachoongea. Cha pili, mcha Mungu.
Okay.
Cha pili, mcha Mungu. Cha tatu, tunataka mwanamke ambaye ana akili ya kutuelewa. Unamuelewa mumeo? Je, akikaa kimya na kukuangalia unaweza ukajua anazungumza nini?
Yeah.
Exactly. Hivyo ndio vitu ambavyo wanaume tunataka. Sijaongelea chakula, kwa sababu wengi wanafundishana huko, oh, sijui chakula, sijui mpikie, mkatie mauno. That is nonsense.
No, si tunasema kwamba ninajua nikikupikia chakula kizuri, it doesn't matter utaenda wapi, utarudi nyumbani kula and you'll remember my food.
Ndio. Food, nenda Serena hapo anapika chakula kizuri. Point ya nne, tunapenda mwanamke pia anayetusaidia.
How?
Nina kazi, una kazi.
You see?
What do you bring on the table?
I said it. Wote tunataka mtu ambaye yuko financially stable.
Kuwa na uwezo wa kuleta kitu mezani haimaanishi wewe ni tajiri. Inamaanisha una moyo wa upendo.
But si mmekataa 50-50 nyie.
50-50 haimaanishi kwamba lazima nacholeta wewe ulete.
Ah, ile tu kwamba wewe umeleta na mimi nilete kingine.
Ukinipa 1000 inatosha.
Tayari tume.
Mke wangu amenipa. Na ngoja nikwambie siri moja wanaume tulionayo. Hatuwezi tukamsaliti mwanamke ambaye anatusaidiaga tukiwa tuna uhitaji. Kwa sababu huyu hatumuoni kama mke, tunamuona kama mwenzetu.
Wow.
Unapomuona mtu kama mwenzako, huwezi ukampiga, huwezi ukamdanganya, huwezi ukamsaliti, huwezi ukamwacha.
Okay.
Yes. Tunamuona kama mwenzetu. Sometimes wanaume tunapenda kuwa karibu na wake zetu, lakini hawatupi nafasi. Kwa sababu kilichojaza mawazo yao ni Facebook na kuangalia hao wanawake wengine walioshindwa kwenye ndoa zao,
Instagram, TikTok.
wanaosikiliza wanawake walioshindwa katika ndoa zao, wanaowaambia kuhusu jinsi ya kuishi na wanaume ambao wao walishindwa kuwaweka.
Then speaking of that, nimegundua kwamba wanawake wengi ambao wako kwenye hizi namna ya kuongea mahusiano and all that, ukitaka kuingia kwenye mahusiano uwe hivi, wengi hawajaolewa au waliolewa wakaachika.
Hawana mabwana, hawajaolewa. Wale wanasoma vitabu,
Okay.
wanasoma vitabu.
Kwa nini hivyo vitabu wasingevisoma ikawasaidia kwenye ndoa zao?
Ndio nachosema, hawajaolewa, hawajasoma. Huwezi ukamsoma mwanaume, unamjua mwanaume unapoishi na mwanaume.
Okay.
Simple. Na njia moja ya kumjua mwanaume, pitia kwa mamake.
Yes, someone said that. Kwamba ukitaka kuolewa, girls, ukitaka kuolewa, yani the guy unayemdate, ukitaka kumjua tabia zake, mama yake.
Pitia kwa mamake. It is true. Kwa sababu they know what we want.
Really?
They know what we want.
Okay.
Kwa mfano, nimedate wanawake wengi, lakini mke niliyekuja kumuoa, nimemuoa baada ya wiki 3 ya kumfahamu.
Wow.
Exactly.
Why?
Sisi wanaume tuna kitu na wenzangu huko nje watajua. Tunapokutana mwanamke mara ya kwanza, tayari tuna uwezo wa kutambua kwamba huyu ni mke ama hapa ninapita.
Guys, I've been dating for almost more than 2 years. What?
Tunajua huyu nitamuoa, hapa ninapita.
Okay.
Tunajuaga, asikudanganye mtu. Hii tuseme kwamba mmekaa miaka miwili mitatu, amna, tuna enjoy tu.
Okay.
Simple.
So hakuna marriage hapo.
Hapo hakuna.
Nikusanye vyangu mapema, yani I should go.
Kwa sababu unamchunguza nini? Utumbo.
Ah, labda tu hajakutamkia tu kwamba anataka kuoa. What?
We always know. We always know this is the right person.
Okay.
We always know this is the right person. Hata ukiangalia huko kwenye Biblia, kitabu cha Mwanzo, Mungu hakuhangaika na kumuuliza Adam wanataka nini. Yeye alimletea mke.
Yes.
Alivyoona akajua wewe ni mke wangu.
Yeah.
Nani alimwambia?
Hamna.
Aliamwangalia tu akajua huyu ndio mke wangu. Na sisi tuna uwezo wa kutambua kwamba huyu atakuwa mke wangu. Mimi nakutana na mke wangu mara ya kwanza. Kutana naye nikajua huyu mwanamke nitamuoa. Nikamwambia sasa mama, umenikuta na tabia fulani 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 na fulani, nafanya hichi na hichi na hichi na hichi.
Yeah.
Ukitaka kuishi na mimi usiguse hapa. Mengine yote tutaishi pamoja. Umekubali, umeridhia, nimeridhia. Twende kanisani. Moja ya tatizo wanawake mlionalo wa kizazi hichi, mnafikiri kwamba mnaweza mkatubadilisha sisi.
No, we can't.
Just because unaomba, just because wewe upo kiwango fulani, you think you can change a man.
Yeah.
Mwanaume anabadilika anapotaka kubadilika. Kama hajaamua kubadilika, hawezi.
Hawezi.
Hawezi. Hawezi. Na hichi ndio, hii ni moja ya matatizo yanayokutana nao, changamoto katika kuwashauri watu ofisini kwangu.
Yeah.
Kwa sababu mtu anaenda kuolewa na mwanaume ambaye labda ni mnywa pombe, mlevi wa kupitiliza.
Mlevi, yes.
Sasa wenzake kwa sababu anaona muda umeenda, anahisi kama miaka inapita, anahitaji ndoa.
Na anahitaji ndoa. Yeah.
Na wanajuaga kuziforce sana siku hizi.
How?
Wanajua siwezi kusema wanaforce ndoa, wanaforce harusi. Kwa sababu wanawake wengi wa sasa hivi wanapenda harusi, sio ndoa.
Yes.
Sio ndoa, wanataka harusi.
Fashion, show off.
Ni show off, na ndio maana ndoa imepoteza thamani yake iliyokuwa nayo mwanzo.
Yeah.
Unakuta watu hawana kazi, wamekuja kuoana, lakini harusi yao utafikiri ni mabilionea. After hapo watu hawana kitu cha kula.
Yeah.
Lack of understanding. Simple as that. Sasa nadhani yeyote anayesikiliza video hii ajifunze na awe pia na uvumilivu na hekima ya kutambua nini cha kufanya na maamuzi gani ya kuchukua, ili kwamba asije akatumbukia wengine walipotumbukia.
Okay, let me take you back kidogo.
Yeah.
Ulisema kwamba sifa nyingine ya kuwa kwenye mahusiano, ya kuwa na mtu ambaye unaenda kuwa naye kwenye mahusiano ni kuhakikisha ana bring something kwenye table, si ndio?
Yeah. Ndio.
Lakini ni kurudisha nyuma tena, umesema kwamba tumewekwa na hizi akili za wazungu, wamekuja wametubadilisha baadhi ya vitu kadhaa. Zamani, mfano mimi bibi yangu sikuwahi kumuona anafanya sana kazi. The only thing nilimuona anafanya ni kuhakikisha maziwa yanakamuliwa, baba anapikiwa chakula, kila kitu kiko safe nyumbani.
Ndio.
Hii tabia ya nyie kusema kwamba lazima uwe na something to bring kwenye table, hamuoni kwamba mnaforce wanawake kuendelea na ile like we need that 50-50, tunaitaka hiyo, kwa sababu if you can drive, if you can buy a car, I can buy a house.
Nasema hivyo kwa sababu kadri mwanamke anavyozidi kukaa kwenye ndoa tunamzoea. Uzuri wake unapoanza kuisha, anahitaji kitu chengine cha uthamani cha sisi kuendelea kumuona kama mke.
Heshima, anakuheshimu.
Heshima, exactly. Unafanya kazi, nafanya kazi, nalipa kodi ya nyumba, nasomesha watoto, kila kitu nafanya mimi. Wewe hela zako zinaenda wapi? Unashindwaje kujiongeza kusema kwamba kwa leo ngoja mume wangu leo hana hela, ngoja ninunue chakula cha nyumbani kitupeleke wiki hii.
Okay.
Wanaume wengine wana aibu, hawezi kuomba, lakini kuna vitu ambavyo vinamgusa mwanaume Kufanya kitu ambacho asingefanya.
Yeah, hawezi kusema. Yeah.
Utoaji.
Ni kweli.
Moja ya tatizo tulionalo sisi wanaume, tuna wanawake ambao ni wachoyo.
Mm.
Unakuta mwanamke ni mchoyo, hela zake hujui zinaenda wapi.
Yes. Yeah.
Unateseka mwenyewe kiasi kwamba unaanza kujihisi kwamba nimeoa kitu gani.
Yeah. True that.
Wanawake acheni uchoyo. Una kazi nzuri na mimi na kazi nzuri.
Yeah.
Once in a while provide for the family.
Yes.
Provide for the family, kwa sababu wewe umuhimu wako ni nini?
Mm.
Una umuhimu gani licha ya mwili wako? Kwamba wewe nakuhitaji usiku tu.
Yeah, nimekuja kuzaa.
Basi kama umekuja kuzaa rudi kwenu sasa, acha nibaki na watoto.
Ah, that's
Acha nibaki na watoto niwalee, nijue kwamba hapa nipo, nimebaki mimi baba kwenye nyumba. Kwa sababu mwanamke ambaye sometimes anachangia, na naposema sometimes maana kwamba pale unapoweza.
okay. Yes.
Pale unapoweza do something.
Na unapohitajika kuchangia.
Na sisi wanaume pia tunapenda kupewa vitu.
Mm. Sasa sasa hivi mnapenda sana kupewa vitu.
Sio kila wakati. Kuna shida gani mwanamke wangu akiniwekea lita 10 za mafuta kwenye gari? It means mimi sinatafuta.
Wow.
Yes, mume wangu nimekuwekea lita 10 za mafuta.
Yeah.
Nitamshukuru, asante, kwa sababu huo ndio uhitaji wa sasa hivi.
Mm.
Wanawake wa zamani walikuwa wanalima. Wanawake wa zamani walikuwa wanakaa na watoto nyumbani.
Yes.
Wanawake wa zamani walikuwa wanapika. Kwa kiwango kile, huo ndio uthamani waliokuwa wanauleta mezani.
Yes. Na ilifanya kazi kwao.
Kwa mwanaume ilifanya kazi kwao.
Yeah.
Lakini sasa karne zimebadilika. Nao hakuna wanawake wanaolima ambao wapo hapa mjini.
Yes.
Wote wanafanya kazi. Uthamani huo huo utransfer katika system tuliopo au kizazi tulichonacho.
Mm.
Changia kitu mezani.
Wow.
Simple as that. Changia kitu mezani ili kwamba hata mimi ninapokuwa nimelemewa nisikuone kama mzigo.
Mm.
Kwa sababu wanaume tunapokuwa na stress tunatafuta nani wa kumblame.
Okay, hiyo sasa ipo kwenye ndoa, like changia kitu mezani. Hapa kwenye mahusiano hapa.
Hata hapo kwenye mahusiano tena ndio utakao ufanye zaidi kwa sababu tunahitaji kuolewa.
Kwa sababu kumekuwa na, unajua siku hizi hadi wanaume wanaangalia, kwani anafanya kazi gani huyu?
Exactly.
Anafanya nini huyu?
Exactly.
Zile baby, nimeishiwa vocha hapa na 10,000.
Exactly.
Alafu siku hizi wanaume wamekuwa wanaomba sana kuliko wanawake.
Sio kwamba anaomba sana. Ukimkuta mwanaume anaomba sana, huyu ana tatizo lingine. Lakini mimi naongea kuhusu wanaume ambao wanamwangalia mwanamke kama a partner.
Mhm.
Kwa mfano, nilimfungulia mke wangu biashara, akaniuliza kwa nini unifungulia biashara?
Mm.
Kwa nini usiziendeshe? Nikamwambia ipo siku nimepata ukilema, nimegongwa na gari, siwezi kutembea.
Yes. Mm.
Ina maana familia itasambaratika.
Okay.
So men tuna tabia ku raise fellow men in a body of a woman, lakini hawajui.
Wow.
Tunapenda mwanamke ambaye nikipata tatizo unaweza ukasimama ukaendesha familia on my behalf huku na recover.
Anasimama yeye kama mimi. Yes. Yes. Mm.
Na kabla tujampata huyo mwanamke bado tunaendelea sana kutambaa huko nje.
Wow. Okay.
Simple as that. Simple as that.
So natakiwa kuwa mcha Mungu, unatakiwa kuwa na akili timamu and you have to bring something on the table.
When you can. When you can.
What if I can't?
If you can't,
Kama siwezi kuleta chochote mezani, wewe umenikuta mimi, tuseme tunaanzisha mahusiano, umekuta naishi kwetu au naishi na rafiki yangu, sina kitu chochote.
huna chochote. Ufanye kazi wala akili ya kujishughulisha huna.
Yes. Naweza nikawa nayo, lakini sasa naanzia wapi?
Unaanzia wapi?
Yes.
Kwa hiyo bado unajitafuta.
Bado najitafuta. And then we fall in love. Wewe umenipenda
Sasa hapo kama bado unajitafuta huwezi uka fall in love tena. Jipate kwanza. Na ndio pale tunarudi pale mwanaume ataangalia huyu anafanya kazi gani.
What? Nitakujibu mimi sifanyi kazi, lakini at least nimesoma kitu fulani, bado natafuta kazi.
Hakuna mwanaume anayetaka mwanamke mvivu, hayupo.
Naweza nikawa sio mvivu, lakini sijapata kazi.
Kupata kazi sio suluhisho la kila tatizo. Kutokuwa na akili ya kujiendeleza ndio tatizo.
Mm-hmm.
Kuna mtu ambaye hana kazi lakini unamuona anajitahidi. Wapo wanawake wengi, wasichana wengi wako nyumbani, amenunua bidhaa zake fulani, anazitangaza kupitia mtandao wake.
Yes. Yeah.
That is what we want. Hiyo mindset inaonyesha ni mindset ya kuto kukata tamaa. Kuna wasichana wapo nyumbani huko, kazi ni Facebook kututukana tu na Instagram, kuangalia movie, kuangalia series, au watabaki kwa wazazi wao au waendelee kubaki huko huko,
Okay.
watabaki kubaki huko huko. Na kuna wengine ambao ni jeuri na viburi, kisa nina degree, kisa nina Nina kielimu, so kuna vikazi siwezi kufanya.
Okay.
I want you to know that sisi mwanamke anayetuvutia ni mwanamke ambaye ana akili ya maendeleo.
Okay.
Huyo ndio mwanamke anayetuvutia. Hivi vingine vinaongezwa siku hizi, si ndio?
If you don't have money, don't fall in love.
Don't fall in love. Stay home.
Yaani huna hela, huna pa kutafuta hela, uko nyumbani, hakuna kitu chochote ambacho unahisi labda kesho kesho kutwa kitakuingizia hela, don't fall in love.
Yeah, baki tu nyumbani.
Ndicho Elly anachosema. Uwe mwanamke, uwe mwanaume, don't even try it.
Stay home, get yourself together.
How am I going to get myself together?
Get yourself together. Watu nataka wajue kwamba mambo yamebadilika. Life has changed.
Yes. Yeah.
Life has changed.
Mm.
The reason why wazazi wanawapeleka watoto wa kike kwenda kusoma kwa sababu wamejua hitaji la baadaye litakuja kuwaje.
Mm. Yes.
Na rafiki yangu mmoja ambaye amesoma sana na kazi kubwa, walimshauri wakamwambia, bwana wewe usioe mwanamke ambaye amesoma atakusumbua.
Mm.
Akaenda akamchukulia mwanamke kutoka vijijini.
Kijijini, aha.
Lakini mpaka sasa hivi anakuambia najuta. Mwanamke anaweka tomato sauce kwenye chai, hivyo ndio hawezi kumtambulisha mbele za watu, hawezi kwenda naye hotelini kula ice cream, anakula na mikono. So imekuwa aibu badala ya kuwa baraka.
Yeah.
So wanaume tunapenda mwanamke ambaye akili yako iko stable, kwamba nikisema tunaenda kulia uko tayari kwenda kulia, nikisema tunaenda kushoto upo tayari kukata kona.
Mm. Mm.
Hautaanza kuuliza tena kwa nini tunafanya hivi. Mimi ndio mwenye maono, support maono yangu.
Mm. Mm.
Na kama unaona hutaki mwanaume ambaye atakurudisha nyuma, ni jukumu la mwanamke, kwa sababu kila siku mnatokewa na wanaume tofauti.
Mm. Yeah.
It is up to you kuchuja sasa, huyu mwanaume anaendana na nachokitaka,
Mm. Mm. Okay.
huyu mwanaume anaendana na nachokitaka. Kwa sababu moja ya vitu tulivyochoka sasa hivi, tumeshaoa lakini tunaombwa pesa na watu ambao wameolewa hapo manyumbani kwao huko na wanaume zao.
Mm. Yeah.
I think lazima na nyie pia muangalie choices za wanaume mnaowakubalia, kwa sababu tumetoka kuwapa hela kila mtu.
Mm.
Kawaombeni wale mnaolalaga nao huko. Simple as that.
Haki ya Mungu. So kaombeni hela ambao mko nao na yeye amesema.
Kaombeni.
Kabla sijakupa nafasi ya kuzungumza na watu ambao wameanza mahusiano na wako kwenye taratibu za kwenda kwenye ndoa,
Yes.
swali moja ambalo limekuwa likinitatiza mimi binafsi, tumeshakuwa na hivi vitu vyote, umekuwa na uwezo, umekuwa na akili timamu, umekuwa na uwezo wa kuleta kitu mezani, una kazi yako na kila kitu, hauna hofu ya Mungu.
Hauna hofu ya Mungu.
Yes. Yaani unakutana na kijana ana hivyo vitu vyote, anafanya kazi, anafanya kila kitu, lakini hana hofu ya Mungu, hajui hata kanisa wala msikiti ukoje.
Hajui kanisa, hajui msikiti ukoje.
Ukimuuliza anakwambia, si wa Roman, mimi Roman, mimi Lutheran, wazazi wangu wanasali Lutheran.
Well, sasa kwenye Biblia hakuna sehemu imetuambia kwamba muoeni watu ambao wana hofu ya Mungu. Ni sisi wenyewe ambao tunasema kwa sababu ya familia na imani tulizo nazo na for the benefit of the children, ndio maana tunaoa watu wanaoendana na sisi ili tusije tukapata usumbufu.
Mhm. Mm. Mhm. Mm.
Nimeona familia na relationships ambazo wamezaa, lakini baba yupo huku, mama yupo huku, so watoto inakuwa ni changamoto.
Yes.
Huyu anataka wafuate dini yake, huyu anataka wafuate dini yake.
Changamoto. Mm.
So for the sake of that, wengine wanaamua bora nibaki huku, nitafute mwenzangu wa namna hii.
Yeah. Mm.
Kutokuwa na hofu ya Mungu haimaanishi kwamba mtu hawezi kuwa mume.
Okay.
Kutokuwa na hofu ya Mungu ni kutokujua tu kuhusu Mungu, ni kutokuwa na imani kuhusu Mungu.
Yeah.
Na kwa karne hii ni wachache sana wanaume ambao wapo hivyo.
Mm.
Wengi wao ni wale ambao hawaendi misikitini, hawaendi kanisani, lakini wana idea.
Yeah. Na, yes.
Wana idea kwamba mimi ni fulani, wazazi wangu walikuwa ni fulani.
Mm.
Madam ile mbegu ipo, itakuwa tu.
Mm. Okay.
Itakuwa tu.
Mm. Okay, so dakika 2, ongea na huyu kijana ambaye anafanya matayarisho ya kumpata mwenzake waingie kwenye ndoa au waanze mahusiano. Nini anatakiwa kukisikia dakika hii?
Kwa kijana yoyote unayenisikiliza, kabla hujamchagua mwanamke kuwa mkeo, usiishie tu kuangalia uzuri wake.
Mm. Mm.
Nenda kwenye familia yake, Angalia mama yake kwanza.
Okay.
Amezaa na mwanaume zaidi ya mmoja? Anaishije na baba mke wako mtarajiwa? Kwa sababu sometimes kuna uzinzi wengine watu wanaunyonya tangu utotoni. Kuna watu huwezi ukawabadilisha ukubwani.
Yeah.
Tangu utotoni wamekuwa wameyaona, wanayaona, baba zao wanabadilisha wanawake, mama zao wanabadilisha wanaume, wazazi wao wanapigana. So that violence inakuja kwako. So usimwangalie tu huyu mwanamke ambaye amebadilika ukahisi ndio huyu unayetakiwa kumwangalia na kufanya final conclusion. Nenda kwenye familia. Nenda kwenye familia.
What if kama utopata time ya kwenda kwenye familia?
Hilo ni kosa lako. Hilo ni kosa lako, utajua mwenyewe kwenye ndoa yako huko. Na ndio maana tunatakiwa tuchukue muda wa kutosha wa kutafakari katika kuchagua nani tunaitaka kuishi naye, kwa sababu huyu sio mtu tu ambaye unaenda tu kuenda naye gesi na kurudi naye, ni mtu ambaye unaenda kuishi naye milele. So you have to take your time, sio kitu cha kufanya kwa haraka. Kwa mwanaume yote bado una muda, nenda mchunguza familia, kwa sababu wapo wengi ambao wapo kwenye ndoa wanataka kutoka kwa sababu walipuuzia hivi vitu tunavyokuambia sasa hivi. Cha pili, tafuta hela. Mwanamke yoyote utakayekutana naye ni gharama. Kila unapomtizama mwanamke ni gharama zinakuita. So kama unajua kipato chako, uchumi wako au fedha zako ama kazi yako haiwezi kukumudu kuwa na mwanamke, acha waende zao. Jijenge kwanza.
Anaitwa Professor Elly, ndo tulikuwa naye hapa leo kwenye The Tee Podcast. Nahisi kuna vitu vingi ambavyo umevipata. Sihisi, ni vingi ambavyo umevipata. Ametupa madini ya kutosha sana kuhusiana na mahusiano, kabla ya mahusiano, baada ya mahusiano, kwenda kwenye ndoa. Mimi ambacho nimeondoka nacho kikubwa, kuwa na akili timamu. Hicho mimi nimeondoka nacho.
Tunahitaji
Yes, tunahitaji kuwa na akili timamu kwa sababu nahisi ukiwa na akili timamu unaweza ku make any decision.
any decision.
And ni right decisions.
Right decision.
Yes, ukiwa na akili timamu.
Right decision.
Yeah. So kijana, take that. Kaka, dada ambaye unajiandaa kuingia kwenye ndoa na mahusiano, take that. Chukua hivyo vitu ambavyo Professor Elly ametuambia. Huyu ni inspiration lakini pia ni motivation speaker. Mimi namfahamu kama motivation speaker kwa sababu tushakutana mahali mahali hivi. So kama ambavyo nitakukumbusha kila mara kwamba hapa tumewekwa na Quality Home, wanapatikana Mikocheni pale kwa Mwinyi. Utaendelea kuwa na sisi kwenye next and next and next episode. Until next time. Mimi naitwa Taiya Odero na nilikuwa na Elly. Asanteni sana.